Siku chache baada ya ajali iliyohusisha mabasi mawili ya kampuni ya City Boys na kuua watu 31, watu wanne wamekufa baada ya lori kutumbukia darajani katika eneo la Sekenke mkoani Singida.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Tobias Sedoyeka amemweleza mwandishi wetu kuwa ajali hiyo imetokea baada ya breki za lori hilo kushindwa kufanya kazi. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Lile jinamizi la ajali bado halijatoka mkoani Singida, hii ikiwa ni ajali ya pili kutokea katika kipindi kisichozidi wiki moja, ambapo watu wanne walikuwa kwenye lori hilo wanapoteza maisha. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Tobias Sedoyeka amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 3 usiku wa kuamkia leo.
Gari namba T 716 MM ilikuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Thabit Ali, miaka 26, Msukuma, mkazi wa Dar es Salaam, akitokea Moshi kwenda Mwanza akiwa amepakia shehena ya mbolea, iliacha njia na kuanguka darajani na kusababisha vifo vya watu wanne. Waliofariki katika ajali hiyo ni Thabit Ali ambaye ni dereva wa gari hiyo, Christopher Kilindiro miaka 30, Msukuma, mfanyabiashara na mkazi wa Igunga, Rajabu Shabani Msukuma, mfanyabiashara na mkazi wa Igunga, na mmoja ambaye bado hajatambulika kwa jina wala makazi yake.
Aidha, kamanda huyo ametoa onyo kwa wamiliki wa mabasi, ambapo amesema kuanzia sasa madereva watakaopatikana wanaoendesha mabasi bila kuwa na vitambulisho vya kampuni hawataruhusiwa kupita mkoani Singida.
Vitambulisho hivyo ionyeshe kuwa kuna kuwepo dereva namba 1 na dereva namba 2. Kwani inaonyesha kuwa kuna kuwepo na makondakta na mautingo wanakuwa na leseni. Kwa hiyo inaonyesha kuwa kwamba wanatudanganya. Pindi tunapouliza dereva wa pili, aidha anaweza kujitokeza utingo au kitu kingine. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hapa mkoa wa Singida tutahakikisha kama hana kitambulisho cha mwajiri wake hatutaruhusu gari ya abiria kuendelea na safari.
Wakati huo huo, dereva wa basi mojawapo la City Boys lililosababisha ajali na kuua watu 30 amefikishwa mahakamani hii leo akikabiliwa na mashtaka kuwa bila kukusudia. Dereva huyo Jeremia Simfukwe amesomewa mashtaka ya kuua watu 30 bila kukusudia mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Singida Joyce Minde. Mtuhumiwa huyo amerudishwa rumande baada ya upande wa serikali kuomba mshtakiwa asipatiwe dhamana kwa ajili ya usalama wake, hasa ukizingatia kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Wakili wa serikali Zakaria Ndaskoi pamoja na wakili anayemtetea mtuhumiwa huyo wametoa ufafanuzi kuhusiana na kesi hiyo.
Na ameua bila kukusudia kama tulivyoeleza pale. Na upande wa dhamana wakili wake ameomba adhaminiwe, tumepinga, na tumepewa pia nafasi ya kuleta viapo kuonyesha hayo tuliyoeleza ndivyo kwamba huyu hastahili kupewa dhamana.
Tulikuwa juu ya ameshtakiwa kwa kosa gani. Sasa tumejua kwamba ameshtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia kwa watu 30. Kwa hiyo mimi nimeomba dhamana. Upande wa mashtaka wamepinga, wamesema kwa sababu ya usalama wake na kwa sababu ya asija kaharibu ushahidi. Basi wameambiwa wakaweke kiapo, na sisi tutapewa hicho kiapo na tutapinga vile vile tu.
Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.